Anajulikana kwa jina maarufu kama T_GWAN, lakini jina lake halisi ni Togama Chanika, na kama lilivyo jina lake Chanika, basi jamaa huyu ana kipaji cha kuchana.
Jogoo na Makambako ndo imewika. Togama.
Ama hakika maneno huumba.
You dream to be the boss, eh?
Ni mzaliwa wa Makambako, mkoa wa Njombe. Alianza harakati zake za music akiwa shule ya msingi Uhuru iliyoko Makambako, na harakati zake zilipamba moto zaidi mara baada ya kujiunga ama kuchaguliwa na masomo ya sekondari huko Songea Boys. Alifanya vizuri katika music na masomo pia. Hakuishia hapo, alichaguliwa kujiunga na masomo ya A-level katika shule ya Njombe High School alimaarufu kama Njosi, na huko jina lake likazidi kuwa kubwa na ndiko alikopata nickname ya T_GWAN. Kabla ya kupata nickname ya T_GWAN alikuwa akijiita Tostecha na watu walipenda kumuita Nyerere kutokana na vitu ambavyo alikuwa akivifanya shuleni hapo. Alijipatia umaarufu zaidi kupitia remix za nyimbo tofauti zikiwemo nyimbo za Diamond, mfano Mawazo na Mziki Gani aliyomshirikisha Nay wa Mitego na nyingine nyingi. Na pia huyu jamaa alikonga mioyo ya watu wengi zaidi kupitia freestyle alizokuwa akifanya ama kushindanishwa na watu fulani. Lakini upande wa pili katika masomo yake alifanya vizuri zaidi, na hiyo ilimjengea heshima kwa walimu na wanafunzi wenzake. Mara baada ya kuhitimu masomo yake ya A-level, alichaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam, yani UDSM, katika fani ya architecture. Na mpaka hivi sasa ninavyoongea, T_GWAN ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, yani UDSM. Na mara baada ya kujiunga na chuo cha UDSM, T_GWAN alishiriki katika nyimbo ya UDSM All Star iliyojulikana kwa jina la Tanzania Mpya. Unaweza search nyimbo hii kupitia YouTube, na pia katika nyimbo hiyo kumehusisha wasanii maarufu akiwemo Chemical ambaye kwa sasa ni mhitimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka huu 2017. Na kwa mwaka 2016 T_GWAN alifanikiwa kupata tuzo ya kwanza katika mashindano ya vyuo Tax Music Award akiwa kama mshindi namba 1, na mashindano hayo yalihusisha vyuo tofauti tofauti kutoka mikoa tofauti tofauti ya Tanzania. Na pia kwa mwaka huu 2017 T_GWAN amepata mafanikio makubwa zaidi baada ya kushinda tuzo kama msanii bora wa rap mkoani Njombe katika mashindano ya Nyota Awards, na pia alifanikiwa kuingia katika mashindano ya Super Nyota kuwakilisha mkoa wa Njombe yaliyofanyika msimu huu wa Fiesta, na hiyo imemjengea heshima kubwa sana T_GWAN. T_GWAN ameshiriki katika Tanzania Cypher iliyohusisha wasanii kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na amefanya vizuri sana humo ndani. Ili kuona video ya nyimbo hiyo, nenda katika ukurasa wa Instagram wa T_GWAN kwa kuandika T_GWAN, basi katika bio yake amekuwekea linki ambayo itakupeleka moja kwa moja kuona video ya nyimbo hiyo. Kutokana na umaarufu aliojitengenezea T_GWAN kwa mwaka 2016 2017, T_GWAN ashafanya interview tofauti tofauti na radio tofauti tofauti ikiwemo Clouds na host akiwa Kennedy the Remedy, na hiyo imefanya jina lake kujulikana zaidi kwa mashabiki wapya na wale waliokuwepo ambao walikuwa wanategemea makubwa sana kwa T_GWAN. Bila kusahau Fid Q ambaye T_GWAN anapenda kumuita father, ni shabiki mkubwa sana wa T_GWAN, hivyo tutegemee makubwa kwa mwaka 2018. Na kwa mwaka huu 2017 ana nyimbo mbili ambazo zinazidi kufanya vizuri sana ikiwemo Kechene na Twisted, ukiacha pale pale aliyofanya 2016 akiwa amemshirikisha producer Steve King katika chorus. Na pia kwa mwaka huu 2017 kuna kolabo ambao T_GWAN ameshirikishwa na Davio katika nyimbo yake ambayo inajulikana kwa jina la Bongo Makusudi. Nafikiri ili kupata details zote za nyimbo hizi tembelea katika ukurasa wa Instagram wa T_GWAN kwa kuandika T_GWAN, yani GWAN, nao utaweza kujua ni nini ambacho T_GWAN anakifanya. Na msimu huu wa sikukuu ya Christmas, yani tarehe 25, T_GWAN atakuwepo pale Rolex Makambako, atafanya show kubwa sana. Kwa wewe mkazi wa Makambako, nafikiri ni fursa sasa ya kwenda kushuhudia nini ambacho T_GWAN atakifanya katika show hiyo. Naamini utaenjoy na hautajutia kwenda katika show hiyo. Basi napenda kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya, na pia msisahau kusubscribe katika ukurasa huu. Pia unaweza kulike, kucomment, kushare na kuturn on post notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote nitakazokuwekea katika ukurasa huu.